Wow, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu sana, karibu.
James. Mimi ile shida bado haijaisha. Bibi anaumwa sana, alafu dawa zake zinahitajika, alafu mimi sina hela. Nilikuwa naomba hata kwa kunikopesha tu, mjomba akishafika tu mimi nakurudishia.
Zainabu. Yaani mimi nakupa bila hata kunirudishia. Mimi tena na wewe. Zainabu, karibu ndani. Karibu ndani.
Ndani?
Karibu.
Bibi anaumwa sana, kwa hiyo nilikuwa natakiwa nikanunue dawa haraka haraka ili apate kutumia. Hapa panatosha.
Hata dakika moja tu. Yaani njoo ukae kidogo, afu baada hapo unaondoka.
Ndani? Basi sawa.
Karibu. Yaani Zainabu, sawa? Yaani unajua kwamba mimi nakupenda kutoka moyoni. Hiyo hela mimi nakupa wala sitaki hata unirudishie yani.
Asante sana.
Umeona eh? Lakini sasa unajua chumba changu mimi hichi hapa. Umeona eh? Twende ukachukue sasa.
Chumbani tena? Kwani huwezi tu kunisaidia hapa hapa mpaka niingie chumbani?
Sasa ndio maana nikakwambia ingia ndani, sio hapa kule. Twende basi mara moja yani.
Hapana.
Zainabu, kidogo tu unaingia mle ndani yani, kidogo tu kama dakika moja tu yani, afu unaondoka, unachukua tu unaondoka yani. Njoo twende. Twende. Kwa hutaki? Basi mimi ngoja nikuletee hizo hela. Njoo chukue.
Asante.
Sasa Zainabu, sikia, umesikia? Chumba changu mimi hichi hapa, sawa? Wewe njoo tu hata dakika moja tu afu unaondoka, sawa? Usiogope, hela hii hapa ni.
Ni.
Njoo Zainabu, njoo dakika moja tu Zainabu, nakuomba.
Hapana, kwani huwezi kunisaidia hapa mpaka niingie chumbani kweli?
Zainabu, kwa sasa unaifanyia hivyo? Yaani hela unaiona, hutaki kuchukua. Zainabu, njoo tu kidogo. Zainabu. Ha? Kwa hutaki, si ndio? Sasa sikiliza, kama hutaki, mlango huu hapa, toka nje. Toka bwana wewe kama hutaki. Sasa unakaa hapo unafanya nini sasa? Yaani mtu nakwambia hata kidogo tu hela hizi hapa nikupe basi. Wewe una shida mimi nikusaidie. Lakini mimi shida yangu hutaki kunisaidia. Inawezekana kweli?
James, kwani huwezi kunisaidia mpaka unitumie kimwili?
Sasa mimi nataka kidogo tu. Haki. Kweli Zainabu, sawa. Basi kama vipi tufanye hapa hapa. Tufanye hapa hapa. Kidogo tu yani Zainabu, sawa?
Basi sawa. Funga mlango, watu wasituone.
Eti tayari nishafunga milango yote nishafunga. Sawa. Kidogo tunaomba.
Bado tunaonekana.
Zainabu tayari yani. Hapo mnataka mtu kuingia ndani.
Bado tunaonekana.
Zainabu tayari pale ni mtu. Tuko wenyewe tu wawili yani Zainabu.
Bado Allah anatuona. Hivi James, kweli unataka tufanye hii dhambi ya kuzini kwa sababu ya shida za bibi yangu kweli?
Tujaribu kumwogopa Mungu. Tunaweza tukafunga milango na madirisha watu wasituone, lakini Allah anatuona. Unataka kunitumia kwa shida za bibi yangu kweli? Mungu amekupa daraja wewe la kipato kikubwa ili kusaidia sisi wengine tusiokuwa na uwezo. Kwa nini unataka kutumia nafasi yako ili kudhalilisha wengine? Kwa nini? Mimi niko tayari bibi yangu afe, lakini sio kufanya hii dhambi. Kama wewe huwezi kunisaidia, basi hali ukae na pesa yako, niache na shida zangu. Asante sana, na Allah akufanyie wepesi.
Mungu nisamehe. Nilikuwa nimepitiwa tu na shetani.